Haya, jana kulikuwa na mazungumzo mengi sana kuhusu Kaluma Boy na kadhalika, lakini pia wakati Kaluma Boy was being assisted with the dad and issues of health, pia Kenya katika mitandao alikuwa anazungumza kwa sana kwa sana kwa sana. Sasa kuna hii interview moja Alex Mwakideu alipiga na dada yake anaitwa Rozina Mwakideu.
My biggest mistake in life is marrying Robert Burale.
Really?
Na siko baya. And the darkest period in my life was when I was with Robert Burale.
Binti tu mzuri anasema kwa karibu miaka 50. Na apparently it is said kwamba alikuwa ameolewa na Robert Burale. I am Robert Burale.
Who said women with 3 children, 2 children, 1 child do not deserve love? In fact, it is a feather of honor that you are somebody who is not scared or embarrassed, or you are bold enough to
Akiwa na miaka 36, miaka ya 2000 kule nyuma, 2012. Alex Mwakideu ni mwanahabari shupavu ambaye anafanya katika Radio 47 na Mwashumbe, na tunapata kwamba yeye amekuwa katika ulingo huu kwa miaka mingi sana na ni mojawapo wa watangazaji tajika. Kwa hivyo tunaona kwamba ametengeneza side hustle yake ya podcast pale ambapo anahoji watu mbalimbali kuhusiana tu na makosa ambayo walifanya katika kitengo cha I Wish I Knew. Na tunapata kwamba alihoji Jalas, akahoji sio Ringtone, akahoji Papa Fololo na wasanii wengine tutajika pale ambapo tunaweza wataja. Sasa hapa kuna msanii mmoja ambaye anaitwa Rozina Mwakideu ambaye ni dadake wa Toka Nitoke. Sasa yeye amekuja akamwanika vibaya yule ambaye alikuwa anaitwa ex husband wake ambaye anaitwa nani? Robert Burale. Wiki iliyopita, karibu mawiki mawili yaliyopita, tunaambiwa kwamba Robert Burale alikuwa pale akieleza jinsi ambavyo waliachana na Rozina Mwakideu, na alikuwa anasema kwamba sio issues to do with infidelity, wenyewe tu waliamua kwamba waachiane, na akasema kwamba anamheshimu Rozina na kadhalika.
Manche Leute wachen jeden Morgen auf und überlegen: Ich Manche Leute.
Lakini sasa hebu sikiza kwa haya. Sasa hivi Rozina ametoa maneno makali, ingaje hajamkosoa moja kwa moja, lakini anasema kwamba ndoa hiyo haikustahili kuwepo na kwamba yeye alikuwa anateseka, na alikuwa anaonya kwamba wanadada wanafaa waangalie ma red flags katika mahusiano. Wewe unaona nini? Je, Rozina alimwaibisha sana Robert Burale ama unaona namna gani? Kwa sababu hata tunaona pale mwanzoni pia katika mahusiano sisi hatukuwepo, lakini kwa sababu hawa ni watu ambao wanaitwa public figures, lazima sasa kama Robert Burale, lazima sasa maneno yake yaweze kufanya nini? Kuzungumziwa. Sasa hapa tunaona kwamba Alex Mwakideu, je, Alex Mwakideu alifanya makosa kumhoji dadake ambaye yeye pia ni mhusika pale? Kwa mfano alikuwa anamtembelea Alex Mwakideu, ama alidanganya anaenda kumtembelea Alex Mwakideu, alidanganya mamake kwamba anaenda kutembelea Alex Mwakideu na akaenda Runda kumuona Robert Burale. Kwa hivyo unapata kwamba katika mchakato huu kuna mambo mengi sana.
From out of nowhere. Each packaged herself to fit the person she was with. Kenovia. Each of them packaged themselves for us. Mimi nilikuwa nataka nikapewa, nikaambiwa unataka hiyo, chukua hiyo. Wabala akaambiwa unataka hii, chukua hii. The Punic akachukua hiyo. The Linga akapewa pia mtu wake. Exactly what he wanted. Mpaka hata whatever it is that you like, bro, kama unapenda usafi, mademu kuja wanakuwa wasafi. Anakupanguzia hao. Anakuoshea kila kitu. Unaingia kwa hao unasikia tu inanuka lavender. Unajua lavender? Have you ever smelled lavender in your life? No, you don't. You do not does it.
So unakaa kwa keja, ai, hii keja nakaaje? Unapata kama mimi nilikuwa napata nimekatakatiwa tu fruits. Fruits. And this is before you say I do, eh? Once you say I do, you know all that shit is in the past. But before you say I do, oh, you will not know that an orange can be cut into 16 slices. Did you know that? Orange.
Ambayo inafaa ujifunze kwamba ndoa, that marriage it is self-made. Yeah, you cannot copy a marriage from another couple. You make your own marriage. That in your shortcomings you pull together, you communicate and do. Nobody has a marking scheme to a marriage. Ukiona watu wanafurahia marriage yao nje, yao huko nje, jua kuna kazi ambayo wameitekeleza. Kwa hivyo hii tu ni ujumbe kwa vijana ambao wanachipukia katika institution hii ya marriage kwamba kuna kazi ya kufanya. Kwa hivyo usikimbilie tu kwamba ati unaenda kupata mke. Hapana, kuna mambo mengi ambayo utabidi umezingatia, kuna mengine ambayo utabidi umecompromise, ndio ndoa yako iweze kusimama. Kwa hivyo kwa hayo ama machache ambayo nimezungumza, keep on subscribing to our channel, like and share, so that at least it can be recommended to many people. Until next time, adios.
Her relationship is with the father of the children. That one, don't enter blindly. You have to know that. But if you love each other and the boundaries are clear, then why are people telling you not to date her? You love